Baada ya Simba kutinga hatua ya fainali katika Kombe la Mapinduzi 2024 kwa ushindi wa penalti 3-2 dhidi ya Singida Fountain Gate, hatimaye bosi wa Yanga ameweza kutoa tamko zito kuhusu penalti ya mwisho. Ipo wazi kwamba kwenye mchezo wa nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi, baada ya dakika 90 ubao wa uwanja wa Amani ulisoma Singida Fountain Gate 1-1 Simba, ambapo bao la Singida Fountain Gate lilifungwa mapema kabisa dakika ya 11 kupitia kwa nyota Elvis Rupia ambaye alifikisha jumla ya mabao matano katika Kombe la Mapinduzi. Ilikuwa dakika ya 11 alipotumia makosa ya safu ya ulinzi ya Simba ambayo ilianzisha mpira kwa kuanzia kwa kipa, ambapo Ali Salim yeye alimpa Chemalon Fondo atoe pasi, na pasi ya Chemalon ilikuwa kwa Kennedy Juma. Ali Salim alimpa kazi Chemaloni kupiga mpira na Chemaloni akampa Kennedy Juma ambaye katika harakati za kupeleka mbele pasi ikagotea kwenye miguu ya Singida Fountain Gate, na Rupia hakuwa na ajizi, alimtungua Ali Salim dakika ya 11. Ngoma ilikuwa nzito mpaka dakika ya 90 ambapo Singida Fountain Gate walikuwa wanaonekana kwamba wanakwenda kutinga hatua ya fainali kwa sababu walikuwa wakisubiria kipenga cha muamuzi wakati aweze kumaliza mchezo, lakini mwisho wanasema haijawa mwisho mpaka iwe mwisho. Ni kona iliyopigwa na Saido Ntibazonkiza dakika ya 90 iliweza kuleta majanga katika lango la Singida Fountain Gate, kwa sababu katika harakati za kuokoa ilikutana na miguu ya mwamba kabisa Fabrice Ngoma ambaye anashikilia rekodi ya kufunga bao la jioni ndani ya Simba. Bao hilo likapelekea mshindi atafutwe kwa mikwaju ya penati kwa sababu ilikuwa ni hatua ya nusu fainali. Mshindi ilikuwa lazima apatikane hivyo. Kwa hiyo katika harakati za kwenye mapigo ya penati ngoma ilikuwa ni nzito sana, lakini ukumbuka kwamba wachezaji wa Singida Fountain Gate walionekana wakimlalamikia mwamuzi kwa kile ambacho aliweza kuamua, lakini mwamuzi alishikilia msimamo wake kwamba ngoma itakuwa ni kwenye mikwaju ya penati na mshindi atapatikana hapo. Na ukumbuke kwamba miongoni mwa watu ambao waliweza kuonyeshwa kadi za njano ni kocha msaidizi wa Singida Fountain Gate Niza Khalfani. Ilikuwa dakika 83 alionyeshwa kadi mbili za njano na ikapelekwa kuonyeshwa kadi nyekundu, akatolewa nje kwenye mchezo huo ambao ulikuwa ni wakasi kweli kweli. Sasa kwenye mapigo ya penati ndipo ambapo ilikuwa ni kimbembe, kwa sababu Singida Fountain Gate wao Ibrahim Rashid Parapanda alikuwa langoni na Simba wao Ali Salim yeye alikuwa langoni. Unaambiwa katika mapigo ya penati ni Luis Miquissone yeye alifungulia kwa kumtungua Parapanda, kisha Ali Salim aliokoa penati ya Gadiel Michael, halafu Israel Mwenda alimtungua Parapanda, Hamadi Waziri alikosa kumfunga Ali Salim ambaye kidogo alionekana kama katoka hivi. Duke Abuya ni yeye alimtungua Ali Salim kwa penati moja matata, huku ile penati ya Shomari Kapombe ikiokolewa na Parapanda. Deus Kaseke alifanya yake kwa kumtungua Ali Salim na Moses Phiri yeye pia alifunga kwa upande wa Simba. Ni Saido Ntibazonkiza huyu alikosa baada ya penati yake kugonga mwamba. Sasa kimbembe ilikuwa kwenye penati ya mwisho ya Singida Fountain Gate ambayo ilipigwa na mwamba kabisa Meddie Kagere, ambaye yeye t-shirt yake na ile fulana yake maarufu ilikuwa inasubiriwa kuonekana ikiwa kama angefunga ile ambayo ina neno la ukimjua mnafiki ishi naye kinafiki. Mpango wake kazi kwenye akili ulichorwa vizuri, lakini kwenye utendaji kazi ulionekana kufeli baada ya kupiga penalty ambayo ilionekana ni nyepesi kwa Ali Salim ambaye yeye aliibuka shujaa. Kama Kagere angepata penalty ile, huenda yeye angeonekana ni bonge moja ya shujaa, kwa sababu alitaka kupiga panenka hivi, lakini ikagoma. Basi Haji Manara, ofisa habari wa Yanga, aliweka maneno kwenye peji yake ya Instagram huku akidondosha na yule ngoma kwa mbali ile ya we miso misondo umepigaje pigaje hapo, akaandika namna hii: Bull Striker umetisha bro, panenka yako hata Ulaya haipigwi. Akaweka na zile emoji za kicheko, akamtagi Meddie Kagere, familia yako hii mkubwa, akaweka emoji ya Simba, akaweka kicheko pia. E bana, ndio ilikuwa hivyo kwenye fainali. Sasa ni Simba dhidi ya Mlandege, hao wanatarajiwa kukutana Januari 13, 2024 kumpata bingwa mpya. Nani atakuwa ni nani? Tusubiri na tuone, chochote kinaweza kikatokea. Lakini ukumbuke kwamba timu hizi zote mbili zinakutana zikiwa zimetoka kushinda kwa mikwaju ya penati. Simba kashinda dhidi ya Singida Fountain Gate na Mlandege alishinda dhidi ya APR ya Rwanda. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe, place to be.